Na mtazamaji wa Habari Maalum TV, kama ambavyo unaona hii ilikuwa ni semina ya kuwajengea uwezo wafanyakazi kutoka katika kituo cha Habari Maalum Media, mahususi kabisa ili kuweza kuboresha utendaji wao wa kazi wa kila siku. Baada ya semina hii nimefanikiwa kuweza kufanya mahojiano na mwezeshaji wa semina hii ambaye si mwingine ni katibu mkuu wa kanisa la FPCT Tanzania, Mchungaji George Johannes Mwita. Karibu sana, pole na hongera kwa semina.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji.
Kwa nini ni muhimu kwa taasisi au mamlaka fulani kujengewa uwezo wa kiutendaji katika shughuli zao za kila siku ambazo wanazifanya katika taasisi husika?
Unajua swala zima la uwezo linahusu mahitaji ya maendeleo. Ili maendeleo yaweze kupatikana katika taasisi au katika jumuiya, kunahitajika kuwepo na utendaji bora wa watendaji, uongozi bora wa viongozi, usimamizi bora. Kuna mambo yatakiwa yafanywe kwa makusudi ili awezeshe taasisi ama idara kufikia malengo yake, malengo ya kimaendeleo na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kimaendeleo ambayo itakuwa imepangwa katika mipango yao ya kimaendeleo. Kwa sasa wafanyakazi na viongozi wote ni muhimu sana ili kufanikisha malengo ya kishirika ya taasisi. Na hii inahitaji sasa kuwa na watu muhimu katika maeneo muhimu. Maeneo ya kifedha, maeneo ya uendeshaji, maeneo ya usimamizi yanahitaji watu muhimu, watu ambao wana stadi zinazotakiwa, stadi ambazo zitawasaidia wafanye kazi yao vizuri, waweze kutafsiri taaluma yao vizuri katika matakwa ya kimaendeleo, katika mahitaji ya kimaendeleo, hasa yanapohusu wale walengwa. Kwa hiyo hii inawezekana tu kama shirika ama kama jumuiya ama kama taasisi itakuwa na utaratibu endelevu wa mara kwa mara wa kujenga uwezo wa watumishi wake.
Na pengine unadhani nini sababu ambazo zinachangia hali hii kuto kufanyika mara kwa mara au kuto kuwepo kwa semina za mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kujengea uwezo wafanyakazi ndani ya taasisi au pengine mamlaka fulani, inaweza kuwa ni binafsi au za kiserikali?
Nadhani ni mipango yetu kuwa hafifu wakati mwingine, sisi ambao ni viongozi wa taasisi, viongozi wa shirika, watendaji wa maeneo ambayo ni ya kimaendeleo, taasisi za kimaendeleo. Nadhani ni kuwa na mipango ambayo imepunguka kuzingatia eneo hilo muhimu sana la kitaaluma, la stadi ambazo zinaendelezeka. Unajua kuna mafunzo ambayo mtu anapata akiwa katika shule, katika taasisi muhimu ya mafunzo hayo, katika chuo. Sasa ni mafunzo ya jumla ya kumwezesha kuanza kazi na kufanya kazi ambayo imetarajiwa, ambayo amekusudia kuifanya. Lakini ili afanye kazi yake vizuri, huyu mtendaji anatakiwa kila mara, mara nyingi watu tunasema kwa miezi mitatu anatakiwa apate hata semina wiki moja akiwa kazini. Hii ni mafunzo kazini. Kuna yale mafunzo ambayo mtu anajifunza kabla ya kuajiriwa, kabla ya kuanza shughuli, kabla ya kuhusika na kazi fulani, lakini kuna mafunzo yanayoendelea miaka na miaka katika fani mbalimbali. Kwa wanashauri wakati mwingine wataalamu wa maendeleo kwamba ni vizuri mfanyakazi anayefanya kazi kwenye kitengo fulani, akiwa ni daktari, akiwa ni mwanasheria, akiwa ni mwalimu, akiwa sijui ni mfanyakazi wa taaluma ipi, wa kada ipi ya kimaendeleo, anatakiwa miezi mitatu angalau apate semina au apate zoezi fulani ambalo litakuwa linamhamasisha kupanua uelewa wake, kupanua uzoefu wake, kujifunza zaidi kwa wenzake. Na njia nyingi ni kama ziara za kimafunzo inawezekana, ama kupokea ugeni fulani hivi, lakini semina zifanyike. Hasa kama hizo semina zifanyiki, basi shida ni kwamba labda mipango yetu haijakaa vizuri mahali pengine, ama viongozi wamejisahau katika jukumu lao hilo kubwa sana la kuona kwamba wanawawezesha watumishi wao, watendaji wao, ili wafanye vizuri, waweze kufikia malengo yao ya kazi. Nadhani ni utaratibu tu ambao unakosewa tu, lakini hii ni kitu ambacho ni muhimu sana, uwezeshaji unaoendelea kila siku, kila mara kwa watumishi kada zote, tangu mashinani mpaka huku juu.
Nini maoni yako kuhusiana na umuhimu wa swala hili?
Umuhimu uko mkubwa ili kuleta maendeleo tunaotaka katika nchi yetu, katika taasisi zetu, hasa kama za kidini au za kimaendeleo kule za kijamii, ili tuweze kufanya vizuri, kuweza kukidhi mahitaji ya kimaendeleo katika maeneo mbalimbali.
Kuna haja ya uwezeshaji kuwa ni zoezi endelevu katika makampuni, katika taasisi za fedha, katika mahospitali, katika taasisi za kidini, taasisi za kielimu. Wale wakufunzi, wale wataalamu wapitishwe mara kwa mara katika mafunzo wakiwa kazini. Labda kuna mbinu mpya za kazi imegunduliwa, kuna mambo mapya ambayo yameafikiwa, sera mpya za kimataifa, za kitaifa ambazo zimeundwa, zimetengenezwa, itifaki mbalimbali za utendaji wa jambo fulani zimeshaundwa, waweze kujua hayo maendeleo katika maeneo yao, wachukue hizo studies zingine zile mpya ili waweze kuleta.
Naitwa Yusto Swai, ni mkurugenzi wa Habari Maalum Media. Tumekuwa na siku mbili za semina ya kujenga uwezo kwa wafanyakazi wa Habari Maalum Media, tukiwa na kiongozi wa kanisa letu, katibu mkuu wa The Free Pentecostal Church of Tanzania. Jana na leo amekuwa na muda mzuri na wafanyakazi. Semina hii ya kuwajengea uwezo wa wafanyakazi ni ya muhimu sana katika idara yetu ya habari na mawasiliano kwa sasa, hasa tukizingatia ushindani wa soko la mambo ya media kwa sasa hivi. Kwa hivyo wafanyakazi wameweza kupata mawazo mapya, kupata motisha ya kufanya kazi, lakini pia wameweza kurefresh na kujibadilishana mawazo na kiongozi wao wa kanisa. Hivyo imekuwa ya baraka sana na leo tumemaliza salama kabisa. Mungu awabariki sana.